Tuambie sasa, ilikuwa machozi, jasho na damu, hatimaye pambano limetamatika, IBA imebaki Tanzania. Lilikuwa pambano la namna gani kwako?
Kwanza mimi ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu, pia ningependa kuwashukuru uongozi wangu wa Mafia Boxing Promotion, pia ningependa kumshukuru sana bosi wangu Chifu Zayumba, pia ningependa kuishukuru timu yangu nzima Mafia Boxing Promotion na watu wote waliotudhamini. Pia ningependa kumshukuru sana mama yetu Mama Samia. Kwa sasa hivi na sisi wachezaji wana michezo wa boxing tumefikiwa. Maana kilikuwa ni kilio chetu kikubwa sana kusapotiwa na mama. Naamini kwa miaka 5 ijayo na sisi mabondia hatutakuwa hapa tulipokuwa sasa hivi, kwa sababu tulikuwa tunaonekana kama ulikuwa unaonekana kama ni mchezo wa kiuni. Ila siku ya leo kwanza kabla ya fight mchana nilifurahi sana kuona Mama Samia rais wangu kunipost kwenye account yake ya Instagram kunitakia pambano jema. Na ndio maana nilicheza na bondia, niliwaambia bondia mkubwa, bondia mzuri wote wanamfahamu, lakini nilibisha kivyovyote kwamba nikiamini kabisa kwamba lazima heshima ibaki kwenye ardhi ya Tanzania.
Pambano lilikuwa na ahadi nyingi, kwa maana kulikuwa kuna milioni 10 ya mama, kulikuwa kuna ahadi kutoka kwa bosi atakayeshinda anapata gari, lakini imeshindikana hivyo. Unadhani changamoto ilikuwa wapi?
Ahadi kwa bosi wangu najua bado ziko pale pale tu. Bosi wangu yeye hana nini, hana pressure, ukimfurahisha tu yeye anaweza kukufanya swala lolote. Ila swala la knockout ulikuwa ni mchezo wa ngumi. Afu kingine nilikuwa nacheza na bondia mkubwa. Bondia ambaye na wewe mwenyewe unaelewa kabisa mabondia wa South ni mabondia wazuri. Bondia huyu kama ulivyomuona kocha wake ni kocha wa Samuele. Unamfahamu, anakujaga wanafanya vitu vya ajabu hapa Tanzania, lakini ndo kama hivyo amekuja, nimecheza naye vizuri na mwenyewe kocha wake akakubali. Kwa hiyo inatokana na usiforce, unapoenda kwenye ringi usiforce knockout. Knockout yenyewe inakuja tu automatically. Sana sana kwa mabondia kama wa South Africa, kwa sababu hao wametutangulia sana kwenye mchezo wa ngumi. Ila nashukuru sasa hivi kuna promotion kubwa Tanzania kama Mafia Boxing Promotion. Mafia ni promotion ambayo naona kama imekuja kufanya mapinduzi kwenye boxing ya Tanzania, kwa sababu vitu tunavyokutana navyo Mafia Boxing Promotion ni kama vile tukienda Ulaya kupigana. Sasa hivi tunavipata hapa hapa Tanzania.
Chino, ulisema jana utampiga kwa namna yoyote ile kwa sababu umetrain kwenye gym yao na unawajua mabondia wa design yao. Unadhani kile ulichokuwa umekipanga kwenye usiku wa leo kimetimia?
Ya, kimetimia kwa sababu najua bondia kama mabondia wa South Africa ni mabondia ambao wanacheza kwa mitego sana. Ni bondia ambaye ukimkurupukia anaweza kukupiga knockout. Kwa hiyo inatakiwa ucheze naye kwa akili nyingi sana. Sio upigane pigane, tunatakiwa utumie akili. Ila bila akili anaweza akakupiga wewe knockout.
Chino, kuna kitu ambacho ulikiona kabla ya mchezo kwa maana kufuatilia mapambano yake, lakini kwenye pambano kabadilika, pengine mpinzani wako au yuko vile vile ambavyo ulimuona?
Amebadilika kidogo. Ndio maana nikasema boxing mtu anaweza kapewa wiki mbili tu akabadilika kutokana na mazingira anayo train.
Kama bondia, kuna shangwe zinatoka nje zinakusupport sana, zinakuchanganya au zinakuboresha kufanya vizuri?
Zinanipa morali na kingine kwamba mimi ni bondia mzoefu, kwa hiyo kwamba zile kelele zinanipa mimi morali ya kwamba najua kwamba nyuma yangu kuna watu. Ila sio kusema kwamba mimi zinanichanganya. Ila kama ningekuwa underdog naanza kucheza boxing ningesema zinanichanganya, ila siwezi kunichanganya kwa sababu nina fight nyingi.
Kuna wakati ulikuwa unamwangalia kocha wako, ulikuwa unahitaji kitu gani kwa kocha?
Nilikuwa nataka anionyeshe ishara kwamba nakosea nini, na kweli nilipomwangalia kocha Hamisi Mwakinyo pembeni, nikawa namwangalia kocha wangu Chino, nikawa namwangalia kocha Tipo, akawa ananielekeza. Hiyo jabu unapopiga usipige juu, anakutega, anza chini panda juu. Nilikuwa nafanya hivyo hivyo.
Chino, tulibadili bukta, shida ilikuwa nini?
Abukta na imani protector nilikuwa nimevaa kidogo ilikuwa kubwa, kwa hiyo bukta ilikuja na size kuweka kama imeachia kidogo, lakini kabadilisha.
Coach, pambano lilikuwa gumu na kuna wakati mlikuwa mnaonekana mnaelekeza kama ielekee hivi. Unadhani changamoto ilikuwa wapi kwa mpinzani wenu?
Kwa jina naitwa Gafuru Mohamed aka Chino. Pambano lilikuwa gumu, lakini alikuwa na ugumu kiasi hiko kwa sababu mpinzani wetu kama mlivyomuona alikuwa amejiandaa vizuri. Lakini pamoja na kujiandaa vizuri tulikuwa na mbinu nyingi sana za kumpiga. Kwa hiyo tulikuwa tunamwangalia na kumsoma mpinzani wetu namna gani anavyokuja. Na ndio maana ulikuwa tunatumia nguvu sana kubwa kumuelekeza. Lakini unapokuwa bondia pale kwenye ringi, wakati mwingine bondia uaga anakuwa anapagawa kwa namna fulani kwa sababu makelele ya watu na vitu vingine, na anasikiliza watu wengi. Lakini tunashukuru bondia wetu ametusikiliza makocha na amefanya kile ambacho sisi tunakitaka.
Unadhani Chino amefanya kile ambacho mmemfundisha mazoezini?
Chino amefanya kile kile, tena amefanya zaidi ya kile, kwa sababu kitu ambacho tumemfundisha Chino ndio kitu ameenda kufanya. Sababu tulikuwa tunajua yule bondia namna ya upiganaji wake, na tulikuwa tunajua kabisa kwa Chino namna ya upiganaji kwa zamani wa kuforce angeweza kwenda kucheza tofauti. Kwa hiyo lazima tulikuwa tunamtrain Chino na kumuelekeza kwamba namna gani ya kuweza kumuingia kwa utaratibu ili kuweza kumweka katika target. Kwa hiyo amefanya vile vitu tulivyokuwa tukafanya.
Kocha Hamis, sogea kidogo hivi, sogea kidogo hivi.
Ndio.
Kuna wakati Checheto ulikuwa mkubwa hivi, shida ilikuwa nini?
Bondia yule tulizani ni mzee, lakini kumbe alikuwa anatudanganya, sio mzee. Kwa hiyo mapigo yake alikuwa anatutisha, na ndio maana akawa tuko makini makocha wote kumwelekeza bondia wetu.
Kuna wakati kocha Tipo alikuwa anaongea, wewe unaongea, Chino mwenyewe anaongea, Nadhani kulikuwa kuna kukosekana kwa mawasiliano, nani anaweza kumuongoza Said Chino?
Hakukuwa na ukosefu wowote wa mawasiliano, ila kila mtu alikuwa anajaribu kuchangia hoja yake ili kuweza kumfanya bondia wetu aweze kushinda, kwa sababu bondia tulimuona ni hatari sana, alikuwa na mitego mingi. Unaweza kuona kama amemaliza kupiga kumbe bado ametega. Kwa hiyo tunamuelekeza bondia wetu awe makini katika hili.
Kocha Hamisi, tukiachana na pambano la Saidi, jana ulitoa kauli kwamba bondia atakayepigwa kutoka Mafia safari ndio inakuwa imeishia hapo. Kato Machemba tuseme ndo safari yake imeishia hapo kwa sababu amepoteza, ndio bondia pekee kutoka Mafia ambaye amepoteza pambano kwenye usiku wa leo.
Kwa sababu hakupigwa knockout, kwa hiyo anaweza akafikiriwa kuenda ama kubaki.
Kwa hiyo bado ile ahadi iko pale pale kwamba anaweza akaondoka. Kwa hiyo ana asilimia kubwa za kuondoka.
Kuondoka, kwa sababu kila kitu za kuondoka, kwa sababu kila kitu kipo gym, kwa nini amepoteza?
Asante.
Shukrani.